Min ayatihi an taquma as-samaa'u wal ardu bi amrihi thumma idha da'akum da'watan min al-ardi idha antum takhrujun. Na tukasema kuna qiraa mbili, idha antum takhrujun au idha antum tukhrajun. Baada ya kumaliza hii aya 25, aya 24, aya 23, na tangu tulipoanzia min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Yote hizi ayatun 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 mpaka tukafika aya 26, ndio akasema walahu man fi samawati wal ardi kullun lahu qanitun. Yote hayo tuliyataja ayat, basi ni milki yake Allah subhanahu wa ta'ala, kilichomo katika mbingu na ardhi, kullun lahu qanitun. Qanitun hajafika bado, tunafika walahu man fi samawati wal ardhi, au sio? Tukasema jana vilivyomo katika mbingu na ardhi yote ni milki yake Allah subhanahu wa ta'ala, na tukasema katimia neno laman lilaqil, na inaingia hata yenye akili na isipokuwa na akili. Ile kitu kilichokuwa hakina akili ni taba lilaqil, unafahamu? Na tukasema tukazungumza jana kuhusu habari ya mifano ya binadamu mwenye akili na vitu vilivyokuwa havina akili au viumbe vingine havina akili. Tukazungumza jana. Kuna swala au hamkuikumbuka au mnaisahau darasa ya jana? Naam, tafadhali. Naam, wa alaykum salam.
Nasema iman ni kwa wenye akili, man ni kwa viumbe wenye akili, na ma ambao hawana akili.
Naam. Naam.
Lakini man huweza kuwachanganya na hawa ma waliokuwa hawana akili. Man huweza kuwachanganya pamoja na wale waliokuwa hawana akili na kutumia kama aya ilivyosema. Lakini kwenye Qur'ani iko aya ambazo wenye akili imetumika ma, fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba,
Fankihu
ma taba lakum. Mwenyezi Mungu ametumia ma hapa ambao na wale wanaolewa ni wenye akili.
Lakini ile ma sio mahsura kwa kitu kilichokuwa hakina akili, kinakwenda kwenye akili na isichokuwa na akili. Lakini man inakwenda kwenye akili, na ikiwa utaipeleka mahala palipokuwa hakina akili inakuwa taba. Ile ma ni amma. Aha, kuna suala nyingine? Sheikh Ramadhan, كيف حالك؟ Kuna swala lakini wewe huku. Naam, ukiwepo bwana tunafurahi sana, sijui kwa nini, iko sababu. Wajua yoyote msomi mimi nampenda sana, ahudhurie kwenye darsa, ananisaidia nikija nikikosea, ana Na suala yake ni nzito, msomi suala yake nzito bwana. Na mimi ndivyo ninavyopenda, kwa sababu tayari ananipa elimu na mimi nikiweza kuijibu, ikiwa suala ndogo ndogo naweza kuijibu inshallah, namuomba Allah. Lakini ikiwa suala nzito siwezi kuijibu, tayari ameshanipa elimu na kwenda kuitafuta. Sijui imefahamika? Leo inshallah tutaingia baada ya kumaliza kwa ufupi walahu man fi samawati wal ardi, halafu inakuja kullun lahu qanitun. Qanitun bimaana khadi'un, qanitun bimaana khadi'un, na maana ya khadi'un ni unyenyekevu. Khashi'un, khadi'un, khashi'un, wenye kunyenyekea sana. Mutadhallilun, wenye kudhalilika hasa. Mtu yoyote anayemjua Allah subhanahu wa ta'ala lazima umtii Allah, lazima umtii Allah subhanahu wa ta'ala, na lazima umnyenyekee, na lazima udhalilike kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kudhalilika ni kitu muhimu sana kwa Allah, lakini usikubali kudhalilika kwa naam, ile masala nyingine ile ni ihtiramu, sio kudhalilika, ni ihtiramu. Na watu wawili hawa lazima wafanyie ihtiramu, mzee wako na mwalimu wako, lakini si udhalilike. Inafahamika? Inshallah tutafika ihtiram namna gani, kwa sababu ihtiram vile vile ni kiwango. Ihtiramu sijakafika mahala pa kudhalilika. Ihtiram na kiwango. Kullu man fi samawati wal ardi illa wa huwa khashi'un khadi'un lillah ta'ala wa sultani. Wote walioko katika mbingu na ardhi. Maanake ukisema kwa Kiswahili wote, itakuja utafahamu vipi? Kwa aqil, au sio? Na ukisema vyote itaingia nini? Aqil na iliyokuwa
Hana akili.
si aqil.
Wenye akili na sio.
Hata Kiswahili usifikiri kama Kiswahili vile vile inalindwa na wataalamu. Kuna wataalamu wa lugha ya Kiswahili, japo ikawa wakati mwingine mimi sijui Kiswahili, lakini nikiwasikia wakati mwingine wale wataalamu wanaeleza yale ile lugha ya Kiswahili, basi wakati mwingine bwana wanakosea. Maana yake asilimia kubwa sana Kiswahili ni Kiarabu, na ukiwaambia watu hawezi kuamini. Leo ukiambia mtu kama hii Kiswahili ni lugha ilitengenezwa na Waarabu, huwezi kuamini. Na asilimia kubwa sana Kiswahili ni Kiarabu, na asilimia kubwa sana ya lugha ya Kihindi ni Kiarabu. Utakuta wana Sokota sokota tu, lakini wanasokota sokota, lakini asilimia kubwa sana Kiarabu. In kullun man fi samawati wal ardi illa wa huwa khashi'un khadi'un lillahi ta'ala wa sultani, kila kilichomo katika mbingu na ardhi basi inamnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala wa sultani, na ufalme wake, utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Qad yaqulu qail, huenda akasema msemaji, watu wengine huenda akasema alkunut inma huwa lilmuslimin alladhina yu'minuna billah. Hiyo unyenyekevu, huenda akasema mtu asema hiyo unyenyekevu ni ya Waislamu tu wale wanamwamini Mwenyezi Mungu. Huenda akasema kunut. Kunut mnaijua? Ha? Ha?
Mm.
Huenda akasema mtu hii kunut inawahusu Waislamu wale wanayemwamini Mwenyezi Mungu ni wanyenyekevu kwa ibada na nini na nini. Huenda akasema mtu hivyo Kwa sababu na ushahidi wao wanaisema hivi biannaha mina kama wasafa Maryam, kama alivyomsifu Maryam, Mwenyezi Mungu akamsifu Maryam. Maryam nani? Mamake Nabii Isa.
Naam.
Au sio? Akamsifu biannaha min alqanitin, kwamba huyu Maryam miongoni mwa watu wanyenyekevu. Sasa unyenyekevu ni kuwa Waislamu kama alivyosema wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bikalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqanitin. Qanitin ni sifa ya huyu Maryam, na Maryam ni Muislamu. Ushafahamu, alikuwa na sifa ya unyenyekevu na kudhalilika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faljawab lilqunut maanayan, jawabu yake kunut ina maana mbili. Hii kunut ina maana mbili. Maana ya kwanza ni alkhushu' walkhudu', kunyenyekea na المنبعثان عن الإرادة، وهذا هو خشوع المرء المؤمن, ile mwenye kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo khushu' ya mumin hiyo. Almutawadhi' lillah, mwenye kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala. Almumtathil liamrihi, mwenye kufuata amri yake. Almumtani' an nahyihi, mwenye kujikataza na yale makatazo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Inafahamika.
Naam.
Wa iradatihi, na ndio alivyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha adraka anna Allah ta'ala huwa alladhi khalaqahu wa huwa alladhi razaqahu, akikumbuka na akadiriki akaamini kwamba Mwenyezi Mungu ndiye alimuumba na yeye ndiye anayempa riziki na afya, wa annahu sharaa lahu dinan, na Allah subhanahu wa ta'ala kampa dini, maana yake ya kuifata ikawa ni sharia hasa.
Wa anzala shari'atan, na Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha sharia linnas, kwa ajili wa watu, bilitibai, kwa kuifuata ile sharia. Waqala lahum, na akawaambia, wa anna hadha sirati, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, hakika hii njia yangu ndiyo yenye kunyoka sawa sawa, basi fuateni njia hii, kwa sababu sharia imewekwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hawezi sharia kuwekwa na binadamu hata siku moja. Na tulizungumza jana kuhusu habari ya ukorofi wa yule aliyepewa sifa al-aqil, ya man al-aqil. Tunaona jana, nakumbuka ile al-aqil mambo gani anayefanya, na yule aliyekuwa ghairu al-aqil mambo gani anafanya, nakumbuka jana. Basi al-qunut ni kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala na kufata amri yake na kukatazika na makatazo yake, na khilafu vile vile kamteremshia dini na vitabu, na ndiyo njia, na hadha sirati, na hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, hii ndiyo njia dini yangu. Maana sirat ni njia, na maana ya njia ni dini. Mustaqiman inakwenda sawa sawa, fattabi'uhu, ifuateni. Katika sura Al-An'am aya 153. Aqidatan wa qawlan, aqida hasa, khushu' pia kufata aqida, sio kufata akili yako tu. Aqida lazima uifuate kutokana na maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio uleta aqida ikawa aqida inachunika chunika. Ikichunika aqida, basi dini yako yote inachunika. Ukipoteza aqida, basi dini yako yote ushaipoteza. Hata ukafanya ibada usiku na mchana, aqida ikipotea na dini inapotea. Aqidatan wa qawlan, na vile vile qauli iwe unatamka, ukitamka unatamka matamshi ambayo haendi upande na siratul mustaqim. Wa amalan, na vitendo vile vile, vitendo vyako iwe sawa sawa kwenye siratul mustaqim. Katika fi jamii almadain, katika mambo yote kabisa. Idh laysa hunaka midan laysa lillah ta'ala fihi hukmun khas au am. Amma hadha فالناس فيه مختلفون، منهم من يطيع ومنهم من يعصي. Allah subhanahu wa ta'ala kabainisha kila kitu, na ukitaka hasa aqida iliyokuwa ile nini tuliyotaja sirat mustaqim, na watu wamekhtalifiana, wako wengine wanaimtii Allah subhanahu wa ta'ala na wako wengine wana maasi Allah subhanahu wa ta'ala. Faman kana mu'tarifan bihadha fatadhallul lillah, ikiwa unayajua yote haya basi udhalilifu uwe kwa Mwenyezi Mungu, mdhil kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wal khushu' lahu, na kumnyenyekea yeye, bisujud warukuu, kwa kusujudu na kwa kurukuu.
Wakana yarfa ilayhi hajatuhu duna siwa, haja yote ipeleke kwa Allah subhanahu wa ta'ala, usipeleke pahali pengine. Fadhalika huwa alqanit, huyu anaitwa huyu alqanit. Wa hadha huwa alqunut, hii ndiyo maana ya qunut. Alladhi yuaddu min ajli sifati almu'minin, ambaye hapa inahesabika katika sifa ya muumini. Ikiwa ni hivyo, itakuwa alkunuti hii ni sifa ya mu'minin, ni sifa ya almu'minin walanbiya walmursalin, na mitume na mijumbe, wasiddiqin, na watu ambayo wa ukweli, washuhada, na watu ambao walikufa mashahidi, wasalihina, watu wema. Hii ndiyo maana ya kunuti na wahusu wao. Wa hadha huwa alwasfu almaqsudu fi wasfi sayyida Maryam alayhi salam. Hiyo ndiyo sifa ilikusudiwa kwa kusifiwa bi Maryam alayhi salam, mamake nani? Nabii Isa. Yeye ndiyo alikusudiwa hivi, basi inakuwa kwa watu wote alqanitin, bimaana watu ambayo walimwamini Allah subhanahu wa ta'ala, na ikawa akida yao mzuri na kauli yao mzuri na amali yao mzuri. Na hii ndiyo njia ya muuminin na njia ya al-anbiya wa njia ya al-mursalin, njia ya nani? As-salih ash-shuhada, na njia ya as-salihin. Na itakuwa al-qunut kwa watu ambayo muuminin. المعنى الثاني هو الخضوع الطبيعي الفطري من كل مخلوق لله تعالى. Maana ya pili ya maana al-qunut ni unyenyekevu wa kitabia. Unyenyekevu wa kitabia, kila kiumbe inamnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala, kila kiumbe inamnyenyekea. Hii ambayo inaitwa al-qunut alfitri altabi'i kwa viumbe, kullu makhluq lillah ta'ala. Fama min shay'in illa huwa baina asba'i min asabi'i arrahman, hakuna kitu chochote kinatoka nje ya uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kitu kinatoka nje, yote iko katika utawala wake Allah subhanahu wa ta'ala. Yatasarrafu fihi kama yurid, Allah subhanahu wa ta'ala anatasarraf vile anavyotaka yeye katika vitu alivyoviumba. وبهذا المعنى، na kwa maana hiyo, najid kulla shay'in qanitan, tunakuta kila kitu kiko katika nini? Himaya ya Allah subhanahu wa ta'ala, qanitan lillah. Hatta walau kana ata aljababira, hapo ikawa hawa majabari wale na ujabari wake na nini na kila kitu, lakini chini ya nini? Ya utawala wa Allah subhanahu wa ta'ala, hata ikiwa ni jabbar Namruud Firaun, kama hao Namruud na Firaun wadrabihim, na wengine ambayo wanaipita njia kama hiyo, au aqwa shay'in fil ardh, au kitu chochote kenye nguvu katika ardhi hii, Kalbihar waljibal, kama bahari na majabali. Wala shay'un minha yastaqsi an iradati llah, hakuna kitu chochote hapa kinafanya vingine kuliko amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kayfa yumkin an tastasi wa huwa alladhi khalaqaha sayyaraha. Allah subhanahu wa ta'ala vipi tamasi vitu hivi, tamasi vipi? Na yeye ndiyo anaiendesha, na yeye ndiyo wayuqawiha, anaipa nguvu yeye Allah subhanahu wa ta'ala, wayudhaifuha, na inampa udhaifu. Vipi tamasi Allah subhanahu wa ta'ala? Wayumridhuha yufniha, yeye ndiye anaweza kuipa maradhi na anaweza kuiondoa, kuifisha mara moja. Waliyastasi ahadu aljababira alutah anillah, je, huyu majabari wanaweza kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala? Idha arada lahu almaut, ikiwa anamtakia kifo huyu jabari, fanya ujabari wake na nini na nini, halafu akimfisha ujabari wake itafika hapo. Wale wengi wamefanya ujabari, kina Firaun na Namruud na nani nani, Lakini akimpa kifo shekhe, atafanya tena kitu? Au arada lahu almarad, au akamtakia maradhi. Tunaona watu wengi walikufa afla pamoja na ujabari wao, na waligonjwa, tunaona hivi Na wengine tunawasikia, lakini wengine tunaona yapo ikawa hukai naye, lakini unaona kwenye picha, unapata habari katika zama yako, kweli si kweli? Au arada lahu alama au samam, au kamtakia upofu au uziwi, huyu jabari, au shalal, au kamtakia shalal. Najua shalal ili kupoza mwili mara moja, naweza kapoza mwili ikawa wangapi tunawasikia Au ghairi dhalika, au ugonjwa mwingine. Fakulu ma aradahu Allah ta'ala yafaluhu, kila anachotaka Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kukifanya. Fil kafara, katika hawa makafiri, walmunafiqin, na watu munafiqin, wa fil jababira, na wale watu majabbar, au almustadhafin, hata wale waliokuwa dhaifu vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kuwapa mitihani pamoja na wadhaifu wao. Wa iradatuhu nafidhatun fi kulli makhluq, ile kutaka kwake Allah subhanahu wa ta'ala inapita kwa kila kiumbe, inafahamika. Aqilan au kana ghaira aqil, ikiwa ni mwenye akili au ikiwa hana akili. Qawiyan kana au dhaifan, ikiwa na nguvu au hana nguvu. Fi ayi zamanin wa fi ayi makan, zama yoyote na pahala popote. Inafahamika hii maana nini? Wa idha darabna almathal, yani atugha, tukitoa mfano sisi kuhusu habari ya tugha, watu mataghi hawa, Namruud adu nabiyina wa abina Nabi Ibrahim alayhi salam, Adu abina Nabii Ibrahim alayhi salam, huyu Namruud huyu, au Firaun, au huyu Firaun adu Sidna Musa alayhi salam, ni adui wa Sidna Musa alayhi salam. Au Abi Jahal, huyu Abi Jahal huyu ni adui wa Nabiina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Au watu watatu tukichukulia mfano wao, Namruud adu wa baba yetu Ibrahim, na Firaun adu wa Sidna Musa alayhi salam, na Abu Jahl ni adu wa Sidna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tuchukulie mifano tu watu watatu hao basi, tusiende mbali sana. Naam. Namruud huyu Namruud huyu ana dola, katawala sehemu kubwa sana na nguvu kweli kweli. Huyu hadithi yake huyu Namruud bwana ni kubwa sana, na adui wake kamfanya Nabii Ibrahim. Kataka nini Nabii Ibrahim kama hakutaka milki yake wala hakutaka mali yake wala hakutaka jambo lolote, anamtaka aslimu tu aingie katika Uislamu basi, ni jambo hili
Ndio ugomvi wao.
ndio ugomvi mkubwa. Lakini ile ukibri wake, alivyo kibri, kafanya mambo makubwa sana kumfanyia Nabii Ibrahim na kumfanyia istihzaa na kumdharau na kumadhib na kumtafutia hoja na nini. Na huyu Firauni vile vile kafanya mambo makubwa kwa Sidna Musa alayhi salam, mambo makubwa aliyofanya. Na huyu Abu Jahal naye, huyu Abu Jahal kafanya mambo makubwa kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na inshallah tukitazama kwa ufupi sana innahum insha tarakahum ala quwwatihim, Allah subhanahu wa ta'ala akitaka atawachia pamoja na kuwa wameendesha mambo yao kutokana kwa hadalika na zile nguvu aliwapa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu akitaka anamwachia, anafanya uhuru, atumie uhuru, kawachia. Mwenyezi Mungu hana haja kumpatizia mtu, kwa sababu sisi binadamu, mtu akikuletea mambo ya utakuwa na haraka kutaka kumpatiza Allah subhanahu wa ta'ala, hana utakwenda, utamkimbia Allah, utamkimbia uende wapi? Kila kitu dunia yote ni miliki yake. Wa idha ta'allaqat iradatuhu bihilaki ahadin minhum fadhalika basit. Mwenyezi Mungu akitaka kumtesa, kumhilikisha mtu ni nyepesi kwake, ni kitu rahisi tu, kitu kidogo tu. Yursil ilaihi biadhaf jundi, atampelekea askari wa mwisho kabisa, maanake askari mdogo sana anaweza kampelekea Kama abdi, askari mdogo sana. Kama faala binamrud, kama alimfanyia huyu Namruud. Namruud kamfanyia nini? Hadithi yake refu sana. Namruud huyu sallata alaihi ba'udha, kafanya ujabari we mambo aliyofanya, basi Allah subhanahu wa ta'ala kampelekea mbu tu, mbu huyu mbu fahamu, huyu mbu Allah subhanahu wa ta'ala kampelekea akaingia hapa puani, mbu mdogo ambaye mbu mnamjua, lakini mbu ukifanya hivi tayari akufa, na ukimkamata hivi hapa hapo unamsaga. Ana nguvu gani huyu mbu? Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kampelekea mbu
Mwenye dola, mtu mwenye dola.
mwenye dola, mwenye kumiliki dunia mfano wake. Maanake huyu katika watu ambaye alimiliki dunia ni huyu. Huu utawala wake imefika mbali sana, na majengo anayojenga ni aya, kajenga majengo ya maajabu. Huyu inshallah tutatoa kisa chake wakati mwingine, huyu Namruud. Na akafanya utaghi, maanake Allah subhanahu wa ta'ala kampa neema kubwa sana na nguvu, na Allah kamsahilishia maanake utaalamu wa miti na ujenzi, anhar hizi kuzipasua, anaweza kutoka na nahar mbali. Zamani sisi hivi sasa tunatumia bomba, wao walikuwa wanatumia ardhi. Utastaajabu hasa wanachimba namna gani, hakuna buldoza, hakuna nini, lakini utastaajabu. Anaweza kutoa nahar iko Morogoro kule ikapita chini kwa chini mpaka ikafika Dar es Salaam na zaidi, wala hakuna bomba. Na ikiwa huamini, athari hizo bado zipo Oman. Nenda Oman kule utakuta wanatoa maji kutoka mbali, inapita mahala yatisha bwana, maji ile ile. Sheikh Rashid ndio hakwenda ziaratu huku Omani juu, athari zile walizokuwa nazo hivi sasa wanahadimu wana
Sijui sehemu gani Sheikh, nilikwenda kwenda ziara, mimi sijui sehemu gani nikusudia.
Allahu akbar, inajaa. Kuna gharaq fallah wanaita, inakuja bwana, halafu ikifika hakuna Sheikh Ramadhan, hakuna umeme, hakuna kitu chochote, lakini maji inavyokwenda utastaajabu, utafikiri inasukumwa na mota. Mimi nimelelewa kule,
Naam,
utastaajabu hasa ile mahisabu yao, ile mahisabu ukitazama mpaka huo mtaalamu kweli kweli wa ukifuatiliza, ikiwa hivi hivi tu kama mimi huwezi kujua kitu, lakini maana wataalamu wenyewe ukitazama ukifuatiliza mahisabu yao wanaweza subhanallah, wanapima maji mahali na kutoka kule
nguvu zake.
nguvu zake, halafu inatembea pahali pengine, nakwambia hii haiwezi kwenda pahali fulani, lakini pahali fulani inaweza kwenda. Hakuna bomba Sheikh, hujui unatoboa kwa nini kwenye ardhi. Na kuna mahala visima vingi wanaifunika kwa jiwe kubwa mpaka watu wengi hivi. Ukichungulia ile maji kama mchana utaiona kama nyota chini.
Hujui kule mnani kachimba tena, kisima si kimoja tu, vingi kweli kweli. Sheikh, watu wa zamani Allah subhanahu wa ta'ala akawapa elimu na maji hiyo, usifikiri kama inakuisha ile mita umeme ikimalizika, hamna, usiku na mchana ile maji, wala haikatiki, wala hakuna umeme, hakuna chochote. Utastaajabu. Ni muhimu tu akienda amani, athari ni ilmu. Watu wa zamani walikuwa inapitishwa ile maji kila mahala, na watu walikuwa naishi wanastarehe na nini, hadaiwi bili ya umeme wala nini, hapana. Mpaka sasa hivi hapo athari. Lakini sasa watu tena wanajua tena, ilipokuja mabomba haya, inakuja tena mambo ya umeme, wanakuja Mfalme Kabusi kahifadhi athari zile, majengo yale, husun zile kazihifadhi, mifereji hizi kazihifadhi kweli kweli, kajitahidi yule bwana. Na laiti kama mtu mwingine ovyo ovyo, zile athari zote wanaziua, zile athari zile wanaziua. Ukitazama hapa kwetu kuna athari nyingi sana, lakini sasa hawajui kama ile athari ni mali kubwa sana. Wanaweza kuja watalii katika nchi, ikiwa kuna mahali kuna athari, watu wanamiminika tu, pesa zinaingia. Wewe tazama hapa Unguja tu athari hivi sasa, alhamdulillah, wanaanza kuamka na kuzienzi zile athari. Tazama watu wanaingiza pesa, wanapata pesa kweli kweli. Mtu anaweza kutoka Ulaya kule kenda kutazama kisima tu sehemu pahali fulani, tembele ramani hii kisima cha Nabii Yusuf aliingizwa ndani ya watu wanapata mamilioni, serikali inapata iko.
Imo mpaka leo Misri.
Aha. Tena bwana umeitengeneza vizuri kile kisima, anakwenda mtu yeyote sasa, maanake kisima siko chini hivi, basi wameitengenezea ngazi, wanaipeleka mpaka huku, unashuka chini kwa uwepesi kabisa, na zinaingiza fedha kweli kweli. Wewe wafikiri hii mabilioni kwa mabilioni, kiliwili cha Firauni hatari vile vile, wana watu foleni.
Kumuona Firauni.
Hizi athari ni muhimu, ni mali kubwa sana. Bado inshallah tunaendelea na
Kullu lahu khalidun. Kullu lahu khalidun.
Inafahamika walahu man fi samawati wal ardi kullun lahu qanitun. Kunuti ya kwanza tumeelewa, labda kwa ufupi tumefahamu, na kunuti ya pili bado tunaendelea naye. Basi Namrudhi huyu, wajua Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na ujeuri wake kampelekea jeshi. Jeshi gani alimpelekea? Mbu. Mbu huyu kaingia ndani ya pua hapo, moja tu, moja tu. Madokta walionayo na utaalamu walionayo maatibaa, tena maatibaa, sisi utibabu tulionayo bado haijafikia utawala wa Namrud. Majengo waliokuwa nayo Namrud sisi hatujafikia. Sisi kazi yetu kwenda juu tu, ikitingishika inaporomoka yote. Wao hakuwa hivyo, ipige zigzaga namna gani, lakini jengo liko pale pale.
Unafahamu? Na kila kikaa jengo lao, kila kikaa basi inazidi kwa umadhubuti. Hujui yale ile mada ile ya ujenzi, ile udongo walivyokuwa wametengeneza. Sisi tunatengeneza cement. Cement ina siku kidogo tu ina expire. Unaona cement hii si lolote, si chochote. Cement ikishafika miaka 200 basi hamna kitu. Miaka 200 basi ile mada kilichomo ndani ya simenti inatoka, ikabakia kile kitu cha kudumu ambayo ni nini? Mchanga na mawe, ile kitu kinadumu. Lakini simenti hamna kitu, ile ni kama gundi tu. Expire jengo kama lile, hata ukitazama jengo kama lile ikifika 200 300 basi inapukutika ile, hamna kitu. Na hasa hao ujenzi wenyewe wanatoa guarantee kwa miaka, wale wataalamu ile jengo kwambia hili jengo hili nakupa guarantee kwa muda fulani, wala si miaka mingi eh? Anakwambia hivyo tu, na wengine 100 na kitu tena na nini, lakini ikishafika inatoka ile nguvu ya
Hapa shida ishapokujika sehemu ya msikiti hapa pale miaka 100 haijafika. Pale nusu haipige nusu. Hapo uwanjani. Zilitoka hizi kunahitaji ile plasta ilipukutika pale, mimi nikaiona na watu wengi waliiona. Bado kidogo ipige mtu. Hata miaka haijafika.
Mingi yale majengo yanayojengwa Saudia pale karibu na msikiti, kila baada ya muda fulani yanaangushwa.
Miaka 15 guarantee yao, miaka 15 jengo, na halafu inafungwa kitu cheusi kama torbali, inakuja helikopta pale juu inamimina kitu hivi.
Hapa 5, 20 basi.
Basi siku ya pili, siku ngapi sijui inachukua, wiki sijui ngapi sijui inachukua, inakuja gari pale inazoa ile chini pale, hamna cha chuma wala hamna cha
Yayuka.
basi fikiri namna hii. Lakini majengo wao walikuwa na mada ya maajabu hasa, kile kikaa unaona watu wa zamani tulikwenda Al-Azhar sisi tukaona yale majengo, dirisha hizi unaona dirisha zake, wewe nakwambia imejengwa sasa hivi ni miaka 1000 na ngapi sijui nimesahau, Al-Azhar Misri. Utakuta zile mbao ya msaji sijui ametoka nayo wapi ile, utafikiri ile utafikiri leo ile mbao zile, na halafu wajua chuma nondo hizi kwenye madirisha hivi shaba, Sheikh, utafikiri imejengwa jana hii. Watu wa zamani walikuwa na, sasa mambo alionayo ni mazito na makubwa sana Namruud, lakini alipotaka Allah subhanahu wa ta'ala kampelekea mbu huyu mdogo akaingia kwenye pua, maatibaa wameshindwa kumtoa, na mbu shekhe na mwisho wiki moja, au sio? Lakini mbu huyu kakaa siku chungu mzima pale ndani anavuma tu. Basi unajua dawa yake mwisho ni nini? Waligundua, maanake maatibaa wakasema sisi bwana hapati usingizi, hana raha, hana raha, ufalme wote yule kunafahamu adhabu kali.
anaipata kwa mvumo wa ile mbu walioko ndani, na mvumo wa mbu ni kidogo tu, au sio? Lakini anavumia sasa, akivuma mle hapakaliki Sheikh. Sasa maatibaa mwisho waligundua mpaka apigwe, kuna fahamu pigo kubwa kichwani pale, atulie yule mbu. Hakuna utibabu nyingine, maanake umeshindwa kumtoa. Unafahamu? Basi mpaka anakuja mtu mfanyakazi wake wa chini kabisa, ndiye anakuja anampiga pigo barabara kichwani pale, unafahamu? Alafu inatulia kidogo, anaona hii pigo, ile pigo hali maanake adhabu ya ile mbu na pigo ni kitu tofauti. Anaiona ile pigo ni raha, ushafahamu, kutulia ile mbu. Basi shekhe mwisho akafa, lakini baada ya kupata adhabu kubwa na watu waandishi wanaandika, hakumfaa familia yote, hakumfaa majeshi aliyokuwa nayo na nini, hakumfaa mbu tu dhaifu mdogo mdogo kampeleka. Mwenyezi Mungu tumuogope sana jamani, tusifanye mchezo. Allahumma alimna ma lam na'lam, fahimna ma lam nafham, innaka antal aziz wa antal hakim wa anta ala kulli shay'in qadir. Allahumma ihdina bihudaka waj'alna mimman yusari' fi ridwak wa la tawallana waliyyan siwak ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.